Serikali hatutakiwi kumpongeza, hatupongezi muuaji aliyetuua. Tuko msibani hapa. We should tell them the truth that guys, tunahitaji tukae nyumbani na wake zetu. Hapa tulipo sipo. Kwa hiyo Mtanzania, we ni mwandishi wa habari, baba yako kikokotoo kimemkwepa, anapigwa kikokotoo huko. Kuna mtu anakaa bungeni anasinzia tu na kutafuna mishikaki, anaondoka na milioni 200. Baba yako miaka 40 anapewa milioni 18, haitoshi hata kununua bajaji. Wanachompa sana sana ni mtoshe kununua vidonge vya kisukari afe taratibu. Alafu nasema I don't have any cause to demonstrate. Wewe utakuwa kilaza wa ajabu kabisa. Leo hii kwenye taifa letu, tozo kwenye simu, tozo kwenye simu. Tumetumia mamilioni ya kodi ya Watanzania kuweka mikonga, kuweka nini, tozo kwenye simu. Nani amebaki salama? Miaka 10 serikali haijaumba ajira. Wewe uko unazungumza, unazunguka tu na bahasha mpaka kwapa limechanika. Si andamani, si andamani, kwapa limechanika huku. Hayo sio maandamano. Kwa nini usije tuzungumze kwa sauti moja tusikike? What do you want? Mkulima unalima mazao, mtu hajawahi kulima, hajui shamba linashikwaje, yuko kwenye chumba kama hichi anatafuna korosho na sharubati, ndio anayepanga wakulima wakauze wapi. Who is safe? Who is safe in this country? Tizama polisi, ndugu zetu polisi hao, tuko pamoja. Si wote viatu vyao vinaomba site kama vya kwangu, utafikiri gari ya mashindano, vyote vimeisha soli. Hali ya maisha ngumu, hawalipwi ration zao, hakuna aliye salama. Who is safe? Tusikubali kugawanywa. Mtu mmoja alikuwa ananiambia, Mwabukusi, msiandamane kushirikiana na Chadema. Chadema walipinga maandamano. Nikamwambia, nyinyi mlitupa kibali. Chadema wangeandamana juu ya vyumba vyetu vya kulala? Sitakiwa tupewe kibali kwanza ndipo tuwaombe wenzetu. Hawakutupa kibali. Alafu ambaye hakutupa kibali anatuambia usishirikiane na Chadema. I'm not a fool man. Chadema wanazungumza lugha ya ukombozi, wote tutakuwa nao sambamba. Kwa hiyo ninachowaomba waandishi wa habari, kalamu zenu, nyinyi ndio watu wa utafiti, waambieni Watanzania CCM haijawahi kufanikiwa kwa mpango wowote. Walianza kilimo cha kufa na kupona, wameshindwa. Walianza elimu kwa wote, wameshindwa. Wakaanza ubinafsishaji ukageuka kuwa uuzaji, wameshindwa. Siasa ya ujamaa na kujitegemea, wameshindwa. Jambo pekee CCM wanaloliweza kwa sasa ni kuteka watu na kuiba uchaguzi. That's the only thing anaweza kafanya kwenye taifa hili. Ogopa unakuwa na mawaziri wote wanajigeuza kuwa mabepari uchwara, wanaenda kumiliki mabasi na maduka na saluni, hawasimamii fursa za nchi. Unakabidhi rasilimali, opportunity za ajira, opportunity za future ya nchi mikononi mwa wageni, and you think the nation is safe. Ndugu zangu, nikitaka kuongea nitapanda mpaka juu ya. Niwaombe wana Arusha, tuna kazi moja, kuzungumza kupitia miguu, kupitia mabango, write anything on your chest. Ukituma ujumbe waambie this is not a walk in the park. We are pissing, we are crying, we have pain in us. Bora mtusikilize. Na viongozi wa Chadema tulikuwa tunaomba mlichukue hili ujumbe, mmewatumia wa kutosha, wana uamuzi wa kuwasikiliza au kuwapuuza. Baada ya hapa muwapelekee, tutaomba na sisi tutakuwa tayari mstari wa mbele kabisa, front line, kuanza kuzungumza lugha ambayo mkandamizaji ataielewa bila kupata ufafanuzi. Mungu ibariki Tanganyika, Mungu ibariki Zanzibar.